Kama watendaji wa wilaya ya Ilala pamoja na manispaa kwa ujumla. Lakini la pili nilomwelekeza ni kuangalia uwezekano wa kukaa na ndugu zetu wa reli Kadogosa pale, kuona kama wanaweza kupata connection ya treni ya kuja kubeba mizigo hapa. Ng'ombe zinapotoka bara zikija hapa, ni vyema kuwa na utaratibu mzuri wa kuwa na connection ya reli ili ng'ombe hao waingie moja kwa moja. Mzee anajenga standard gauge, ni vyema nao akachukua fursa hiyo kuangalia uwezekano wa kuilinki kati ya reli yetu pamoja na machinjio. Lengo kubwa ni kwamba tuwe na uwezo wa kuwa na mifumo bora zaidi ya usafiri na usafirishaji. Lakini la mwisho nilomwambia waangalie machinjio hapa. Mheshimiwa Rais Magufuli amewekeza zaidi ya bilioni 12.5. Machinjio haya ni makubwa. Ni vyema wakaangalia majirani waliozunguka, ikiwezekana kwa kompensate ili wazidi kuwa na eneo kubwa zaidi. Miaka michache ijayo inawezekana mradi huu ukapanuka, tusianze tena kusema tukajenge machinjio sehemu nyingine, maanake lazima tupaboreshe hapa, lakini pia tupanue eneo la machinjio ili kiwe ni machinjio na kiwanda cha nyama, kuwepo na packaging, watu waweza kapaki nyama hapa, watu waweza kasafirisha kupeleka nchi yoyote kutokea hapa. Ndoto yetu ni kwamba tuwe na mchango chanya, mpango ambao nao Mheshimiwa Rais, tusisubiri mpaka tuelekeze. Nimwambia manispaa na mstahiki meya amesikia, na imani wakikaa kwenye baraza lao madiwani wataona namna gani ya kuweka mambo matatu mazuri kuyaboresha zaidi ili ifikie hatua machinjio yanapokamilika na mazingira yote haya yamekaa katika mazingira mazuri zaidi. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo. Tumefanya mkutano wa watendaji wangu tarehe 25. Yako mambo niliyobaini ndani ya ule mkutano. Ziko taarifa nilizopewa, zingine za ukweli, zingine hazina ukweli. Mathalan tu eneo moja la Kivule Hospital niliambiwa kazi inaendelea. Nikamtuma mstahiki meya kwenda kucheki kama kazi inaendelea. Kakuta kazi imesimama wiki mbili. Na nini? Ni simenti haijanunuliwa. Yaani kuna mtu wa manunuzi kakaa na fedha hajanunua simenti. Kivule Hospital haiendelei kujengwa wakati pesa nilishawapa. Kumbuka wakati nawapa Ilala ni siku hiyo hiyo niliyowapa Kigamboni. Kigamboni nishamaliza kujenga na deadline ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 6. Leo hii Ilala tarehe karibia 29 mwezi wa 9 bado hawajamaliza. Maana yake wana miezi zaidi ya mitatu mbele kazi haijakamilika. Na walivyoniambia kwamba kila kitu kinaendelea vizuri, kumbe kazi imesimama takriban wiki mbili kwa sababu kuna mtu mmoja hajatoa pesa kununua simenti. Unaweza kupata picha jinsi ilivyo. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wangu, hasa mawaziri, mnivumilie tu kwenye kipindi cha muda wa mwezi mmoja, niyafanyie kazi kikamilifu maelekezo ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ninapitia mradi mmoja baada ya mwingine. Baada hapo njooni kwenye mkoa ili mnipe nafasi ya mimi pia kuwapima watendaji wangu na maelekezo niliyowapa kama wanatekeleza kwa wakati. Mkija wakati mwingine kuna taarifa zinatoka upande huu, wengine wanapewa taarifa huku, mwisho siku watu wanachanganyikiwa, wanashindwa kukaa na kuwa focus katika kutimiza kile ambacho tumepewa, na hasa tukizingatia tuna deadline ya kuhakikisha kwamba tumedeliver. Maneno mengi hakuna, kazi zajitangaza, tukutane site.